Tunapozungumza hapa, wengi tuna malalamiko, tunalalamika kwa habari ya huduma za afya. Hii ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetugeuza wateja, na huko wanakozungumza mara nyingi wanasema Buhigwe ni jimbo letu, hawa ni wateja wetu, hawawezi kubadilika. Lakini mimi nasema sio kweli. Buhigwe sio wateja wa Chama cha Mapinduzi. Buhigwe tunagawana kura, kila chama kinachukua kidogo kidogo. Mwisho wa siku ukijumlisha zile kura za vyama vyote vya upinzani zinawashinda Chama cha Mapinduzi kwa mbali sana. Sasa tutengeneze jukwaa moja ili tufanye mabadiliko, na kwa sasa jukwaa hilo ni ACT Wazalendo. Wengi wamezungumza, tumezungumza changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Tuna wazee wetu ambao wamemaliza kustaafu kwenye kazi. Baada ya kustaafu, CCM kwa kupoteza sera zao wamekuja na sera ya vikokotoo, yaani ufanye kazi wewe ustaafu, alafu badala ya kukulipa mafao yako kwa wakati wanakupangia kukulipa kidogo kidogo, nyingine wanakuwekea. Hivi hawa CCM toka lini wamekuwa wema wa kutunzie wewe fedha? Kwanza CCM ni ukoo wa panya, baba mwizi, mtoto mwizi, shangazi mwizi, mjukuu mwizi, wote ni majambazi. Leo wanasema wanakutunzia fedha zako, fedha ambazo baada ya kustaafu zingeweza kukusaidia wewe kufanya maendeleo na familia yako, lakini bado tumekumbatia Chama cha Mapinduzi. Tunaonewa, tunanyanyaswa, lakini sisi bado tunakumbatia Chama cha Mapinduzi. Ifike mahali tuseme inatosha, tukatae kuonewa tena na Chama cha Mapinduzi. Tunalalamika hatuna huduma za afya, hatuna wauguzi. Kuna mahali tumefika tunakuta wauguzi wanapumzika Jumamosi na Jumapili, hawafanyi kazi na wako wawili tu, hospitali inafungwa. Kwa hiyo basi wao wanajifunza sisi kutuua, maana yake tuko tayari kufa kwa kuwa wao wamejifunza kutuua. Hatuwezi kuacha kupambana kwa ajili ya kufanya mabadiliko, na tunadharau chaguzi ndogo. Tunasema serikali za vijiji, vitongoji ndiko kwenye mamlaka ya wananchi. Tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka huu wa serikali za vitongoji, wa serikali za vijiji, twende tukafanye mabadiliko, tuchague chama mbadala ACT Wazalendo. Kuanzia chini kwenye serikali ndogo za wananchi ndiko ambako tunafanya maamuzi yanayotuhusu sisi moja kwa moja. Leo tuna wenye viti wa vijiji na vitongoji hawasomi mapato na matumizi ya vijiji vyetu. Tuna serikali za mitaa hatujui zinaendeshwa vipi, na sisi tumekaa tunaridhika. Niwaombe wanabuhigwe, ili kuonyesha tumekichoka Chama cha Mapinduzi, tunapaswa kwenda kuchagua wenye viti watokanao na ACT Wazalendo. Tumechoka kutawaliwa, tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa na Chama cha Mapinduzi. Salamu zao tunaenda kuwapa ni kwenye sanduku la kura za maoni. Wamezoea na wametuzoea vibaya. Wakati wa kuomba kura wanakuja wakinyenyekea, wananawa mikono bila maji, na wale wengine wanapiga na magoti na kugaragara kwenye vumbi. Sisi ndio tunawaajiri viongozi kwa maana ya kuwaweka viongozi kwenye madaraka, na sisi ndio tunapaswa kuwawajibisha viongozi. Kama mwenyekiti asomi mapato na matumizi, kwa nini wananchi hatuchukui mamlaka? Kwa nini wananchi hatufanyi maamuzi? Tunasema tunataka taifa la wote lenye maslahi ya wote. Hatutaki taifa ambalo sisi tunafanya kazi kupitia kodi zetu, wao wanajinufaisha. Tunataka taifa la wote lenye maslahi ya wote. Hivyo wanabuhigwe, tusirudi nyuma katika kutafuta mabadiliko ya nchi yetu. Chama cha Mapinduzi pamoja na sekta zake zote Zimejigeuza ni genge la wanyang'anyi. Tumefika eneo la Buyungu kule, tumekuta polisi wanawavizia watu wakilima, wanawaona, wanasema hili ni eneo la hifadhi, hao watu wanalima, polisi wanawaona, wanavuna, wanawaona, wakimaliza kuvuna, wakienda kuuza, wanawavamia kwenye majumba yao, wanawanyang'anya fedha zao na kuwabambikia kesi. Wanawapa mpaka kesi za mauaji, wanawapa kesi za kukutwa na silaha. Kigoma ni kama vile sio Tanzania, kwa sababu kila mmoja anajichukulia mamlaka yake mwenyewe. Na sisi tumekuwa tukisema kwamba jambo hili la polisi kunyanyasa wananchi ni jambo ambalo halikubaliki hata kidogo. Tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye ndiye amiri jeshi mkuu achambue na kuliondoa jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba linatenda haki kwa raia. Hatuwezi kuwa tunaongozwa na wahuni. Polisi wamegeuka genge la wahuni. Polisi imegeuka kichaka cha majambazi. Polisi imegeuka kichaka cha wezi. Hatuwezi kulindwa na wahuni. Ifike mahali sasa sisi wananchi tukikasirika, tukaamua na sisi kuchukua hatua, wasitulaumu, kwa sababu sio vizuri. Huyu amevuna, ameuza, amemaliza, unaenda kuchukua pesa zake. Nani mwizi? Mwananchi au polisi ndio mwizi? Polisi wamegeuka vibaka. Sasa haiwezekani kuwa na jeshi la kulinda raia ambalo linageuka kuwa jeshi la vibaka. Na hili tutakemea hadharani, na hili tutalisema hadharani bila kuogopa. Nyakati za kuogopa, amesema Maharagande. Biblia inatuambia usiogope. Na Biblia hiyo imesema ole wao polisi wasiotosheka na mishahara yao. Biblia hiyo, ukitaka nikupe ukurasa nitakupa. Maana yake hata Mungu alijua hii kazi ya polisi there is something wrong. Kwa nini alisema ole wao? Ni watu wasiotosheka na mishahara yao. Lakini wajue tunakaa mtaa mmoja, wajue tunaishi kijiji kimoja. Siku wa Tanzania wakiamka, Kenya itasubiri. Na mimi nikiangalia wanaume hapa, na nyinyi wanaume mmekuwa waoga, si ndio? Sasa hivi wanawake ndio tunataka tuamke. Tutaamsha jeshi la wanawake, maana wenye mateso ni wanawake. Huduma za afya zinatuhusu wanawake, maji yanatuhusu wanawake, changamoto za elimu zinatuhusu wanawake. Siku wanawake wa taifa hili tukiamua, tunawang'oa dakika sifuri. Kwa kusema hivi, naomba nimkaribishe Mwami Ruyagwa aje azungumze nanyi.